Bana, hizi ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar. Bana, Ayo TV imepata heshima ya kualikwa na kuja kujionea vipaji ambavyo vinavyopatikana visiwani Zanzibar, lakini sio vipaji tu ambavyo vinavyopatikana visiwani Zanzibar kwenye elimu, ambapo kipekee kabisa hapa kuna wanafunzi ambao umri wao ni mdogo, lakini ambacho kimenishangaza aina ya vitu ambavyo wanavyovifanya. Kwa mfano, Ayo TV imepata kutana na kijana mmoja ambaye ni mdogo tu, utapata kuona maujanja wake na umri wake ulivyo, alafu vitu ambavyo anavyovizungumzia.
Nilitengeneza calculator kwa kutumia Python katika application ya PyCharm. Ilichukua muda kama muda wa wiki 4 kama hivi. Kwa sababu code ni nyingi sana, there's a lot of code katika kuandika. Nilitengeneza kama ku calculate addition, subtraction, multiplication, division, area, volume na nyingine na zinginezo. Kama weather app unaweza kutengeneza. Nyingine ni calculator, translator unaweza kutengeneza pia na penginezo kama hivyo. But in some things sijawahi kujua, so it took a long time to learn it and to understand it. So while creating it, I also learned and I also made the calculator. So kama nilikopi kwanza alafu nilitengeneza mwenyewe. So I did the small bits first, creating apps, and then now I'm going to go to websites. Baadaye nitaenda katika websites kutengeneza websites kama mwalimu yangu.
Ni kitu gani kingine ambacho unatamani sana kukitengeneza ambacho hujakitengeneza?
Health app, fitness app.
Inakuwaje? Tufafanulie iko vipi?
Kama kufanya exercise tofauti kama running, kubuild abs, arms na body muscles kama hivyo.
Nilikuona pale unafanya presentation, ilikuwa inahusu nini?
Mathematical operations kama it was small not big, kama addition, subtraction, multiplication, division na exponents.
Ile calculator ina yani vipi inafanya kazi? Kwa sababu sio kama zile ambazo tumezoea kuzishika mkononi. Yani inafanya kazi vipi?
Kama kompyuta inauliza swali kwa user, alafu user enters option kama there pale inaandika 1 addition, 2 subtraction, 3 multiplication, 4 division na 5 exponent. So kama unataka kufanya addition unaandika 1, alafu unaandika namba ya kwanza unataka ku add, alafu ya pili, alafu unakupa answer. Au inafanya kwa multiplication hivyo hivyo, subtraction hivyo hivyo na division hivyo hivyo.
Ndio. Na wewe baadaye unajiona wapi kwenye hichi ambacho unachokifanya kwa sasa?
Bado beginner.
Bado beginner. Lakini beginner ambaye kama umeshaona mwanga fulani hivi. Tunaona watu wanahakiwa kwenye mambo ya mitandao, kwenye Instagram na nini na nini. Unafuatilia vitu kama vile, unajua kwamba kuna hiyo michezo ambayo inafanyika.
Najua. Naona katika app ya YouTube na ya TikTok sometimes. Inanisaidia kusoma coding na kupata ideas nyingi.
Mimi kwenye maisha yangu natamani kuwa speaker.
Speaker, na ni speaker gani ambaye unamfuatilia sana labda?
Ni speaker naomfuatilia sana ni wa Zanzibar.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zuberi Ali Hassan.
Maulid.
Zuberi Ali Muhammad.
Kwa nini una Zuberi? Zuberi.
Zuberi Ali Muhammad. Ali Maulid.
Ni kwa nini labda umekuwa unavutika sana na kuwa speaker?
Kwa sababu Mandhari yake na pia vile wanavyosimamia nchi ni napenda sana vile.
Je, kutamani kuwa rais labda?
Kwa nini na wakati rais sasa hivi ni mwanamke wa Tanzania?
Rais ni sehemu nzuri, lakini kwa mimi sijavutiwa nayo sana kipaumbele, sijaipa kipaumbele sana.
Ya, nafikiri hili tunalo na hawa ndio victim tulionao hapa, ndio waathirika wakubwa wa masuala hayo ya udhalilishaji. Lakini tunachokisimamia sana sisi hapa ni kwamba mtoto hatishwi. Watoto wa skuli hii hawaogopi kusema chochote kile ambacho mtu atajaribu kumletea. Kwa hiyo moja ni kwamba huwezi kunitisha kwamba utaniua alafu mimi niogope kusema. Alafu wako vocalist wanaweza wakaeleza chochote ambacho walichonacho. Lakini vile vile kuheshimiana ni kwamba mtoto katika British school haiwezekani uniguse au hata uguse mkoba wangu bila ruhusa yangu. Kwa hiyo once tumeshawajenga kwenye misingi hiyo, ina maana majaribu mingi yatakayokuwa yanajitokeza katika mfumo wa maisha ni kwamba ni rahisi kuexpose kile kinachoenda na kukishare kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo once hofu tumeiua, ina maana mtoto anaweza akakua katika usalama zaidi. Hayo ndio tunayoangalia zaidi katika kuandaa. Kwa hiyo once tukivipenyeza, ina maana sasa ndio wanaibuka na zile interest na kuona kwamba hapa mbona mimi naweza nikafocus nikaenda mbali zaidi. Kwa hiyo siri ni hiyo kwamba tuna wa expose sana na tunaondoa hofu. Kwa hiyo haogopi kumweleza mwalimu anachofikiri. Ina maana mwalimu akiletewa anakinacha, manake utajibiwa tu hata kama unampelekea mwalimu story ya ajabu ajabu ambayo pengine hai make sense, basi mwalimu yule atakusikiliza na atakuelekeza kitu cha kufanya zaidi.